Huko Geita, Mzee Rashid Shilomba amelazwa katika hospitali ya rufaa kwa kuugua ugonjwa wa saratani ya ngozi kwa zaidi ya miaka 5 sasa, huku akitelekezwa na mke wake baada ya kugundua kuwa na ugonjwa huo. Mzee Rashidi alianza kuugua ugonjwa huo tangu mwaka 2010 alipofika katika hospitali hiyo, na baada ya uchunguzi wa kitabibu katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando iliyopo jijini Mwanza, ilibainika kuwa ugonjwa huo uko kwenye hatua za 4 ambayo ni vigumu kutibika. Zaidi na Esther Sumira.
Rashid Shilomba anaishi hospitali ya rufaa mkoa wa Geita baada ya ndugu zake kumtelekeza, na ametengewa chumba maalum kwa ajili ya uangalizi zaidi. Madaktari pamoja na watumishi mbalimbali kutoka hospitali hii ya rufaa mkoa wa Geita ndio wamekuwa msaada mkubwa, hasa kwa upande wa chakula, mavazi na mahitaji mbalimbali ya kibinadamu.
Huyo mke nilimuoa wakati wa uzeeni, yeye alikuwa mtu mzima, amezaa kwa mwenzangu watoto kama wane, nikampata. Tumekaa naye miaka, mwisho yake ndio matatizo yakanipata haya. Basi baada ya kunileta hapa, yeye akaona kwamba mimi sitaki kuwa na wewe, akaenda zake. Tangu nizaliwa sijaona hata mama mdogo wala nani, nilikuwa namjua ni mama na baba na ndugu zangu madada wale ndio kwa nawaona watatu. Mpaka sasa hawa hawako duniani. Nilizaa mtoto mwaka 62, akapotea mwezi wa 84, mpaka leo simsikii mahala alipo.
Kutokana na mzee huyo kutelekeza na mkewe, kwa sasa faraja kubwa anaipata kwa kusikiliza vipindi mbalimbali kupitia redio. Lakini pia watumishi wa hospitali hiyo na wasamaria wema wanaomtembelea wamekuwa ni sehemu ya faraja kwake.
Anapata mahitaji mengine kama ya chakula, anapata na dawa, na pia kuna Waislamu pia na wenyewe wanamhudumia.
Kwanza huwa nahitaji sana furaha mara nyingi. Sasa tunakuta tunapiga naye tu story mle ndani, umeona. Ingine anachukua anahitaji kasherehe tu, kama kapata kelele kidogo tufanye hata kasherehe tu mle ndani, labda tu fanyeje kumfurahisha.
Mkuu wa idara ya magonjwa ya ndani hospitalini hapo amesema kwa sasa wanaendelea kumpatia dawa za kutibu maumivu na kumpatia tiba za kisaikolojia.
Lakini bahati mbaya saratani ikishasambaa sana, mara nyingi haiwezi kutoka moja kwa moja. Kwa tunachofanya sasa ni kumpa zile huduma za msingi, maumivu, dawa za maumivu, anapopata maambukizi mengine kwenye sehemu za vidonda.
Pia ugonjwa huu umekuwa ukigharimu kundi la watu wenye ualbino, kwani kwa kipindi cha miaka 2 watu 8 wamepoteza maisha kwa ugonjwa wa saratani ya ngozi mkoani Geita.
Mwaka mmoja uliopita mwezi wa 7 tumezika mtu wa saratani ya ngozi, na mwaka huu Januari 30 tumezika pia mtu wa saratani ya ngozi.
Takriban wagonjwa 180 mpaka 200 kwa siku. Kwa mwaka tuna wagonjwa zaidi ya 65,000.
Esther Sumira, Azam News.